Bwana, tukiwa tumesaliwa na mwezi mmoja na siku kadhaa kuelekea kwenye kombe la dunia, kombe ambalo ni moja kati ya kombe kubwa duniani kama ambavyo linaitwa kombe la dunia. Tunafahamu kwamba kombe la dunia linakwenda kufanyika kule Marekani kwa kushirikiana na nchi za Canada pamoja na Mexico, na ni moja kati ya michuano ambayo inatarajiwa kuanza mwezi wa sita tarehe 11. Sasa kuelekea kwenye michuano hiyo mikubwa bwana, tunafahamu lile sakata ambalo lipo mpaka sasa juu ya hatma ya timu ya taifa ya Iran kushiriki michuano hiyo kutokana na kile ambacho kinaendelea kule Mashariki ya Kati, kati ya Marekani pamoja na Israel dhidi ya Irani, mzozo ambao mpaka sasa upo licha kuwa tumeshuhudia matamko mbalimbali yakitolewa kwa kila pande, kukiwepo na taarifa ya kusitishwa kwa vita, kukiwepo na taarifa ya hali ya usalama kurejea. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa vinaendelea, lakini kubwa zaidi ni hatma ya Irani kushiriki michuano ya kombe la dunia, kwa sababu tumewasikia baadhi ya viongozi wa soka kule nchini Irani wakizungumza kwamba huenda wasishiriki michuano hiyo kutokana na mzozo ambao unaendelea. Lakini pia tuliona ile taarifa ambayo Iran waliiomba shirikisho la soka duniani FIFA kwamba kwa sababu wao wamepangwa kucheza pale nchini Marekani, kwa maana ya michezo yao ambayo itachezwa pale Marekani, waliomba ili waweze kushiriki michuano hiyo, basi michezo hiyo ihamishiwe kule Mexico ili wapate nafasi ya kuweza kushiriki, kwa sababu walisema kwamba wao hawawezi kushiriki michuano hiyo kama michezo yao itapangwa kuchezwa pale nchini Marekani. Na ukitazama Marekani ni moja kati ya taifa ambalo wako nalo kwenye mzozo ambalo lilipelekea kifo cha kiongozi mkuu wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei. Sasa nakuletea taarifa ambayo inaonyesha pengine huenda Irani ikashiriki michuano ya kombe la dunia ambayo inakwenda kulindima siku chache zijazo kule nchini Marekani, Mexico pamoja na Canada. Sasa taarifa inasema kwamba rais wa shirikisho la soka ulimwenguni FIFA Gianni Infantino amethibitisha kuwa timu ya taifa ya Iran itashiriki fainali za kombe la dunia 2026 kama ilivyopangwa licha ya hali ya machafuko ya kivita inayoendelea. Infantino amesisitiza kuwa Iran tayari imeshafuzu na FIFA inatarajia kuiona timu hiyo uwanjani, akitaka soka libaki kuwa chombo cha kuunganisha watu hata katikati ya migogoro ya kisiasa. Hii inakata mzizi wa fitina kwa wale waliokuwa wakihisi huenda Irani ikaondolewa kutokana na hali ya usalama na diplomasia duniani. Aidha, rais huyo wa FIFA alikutana na kikosi cha timu ya taifa ya Iran katika mji wa Antalya nchini Uturuki, ambapo alieleza kufurahishwa na kiwango na ari ya wachezaji hao kuelekea mashindano hayo. Kombe la dunia la mwaka 2026 linatarajiwa kufanyika katika nchi tatu ambazo ni Marekani, Canada na Mexico, huku Iran ikiwa tayari imepangwa kucheza mechi zake za hatua ya makundi nchini Marekani. Licha ya mvutano huo wa kisiasa na kiusalama, FIFA imesisitiza kuwa mashindano hayo yataendelea kwa mujibu wa ratiba na Iran itakuwa miongoni mwa mataifa atakayoshiriki rasmi. Bana, hiyo ni taarifa ya rais wa soka duniani FIFA Gianni Infantino akithibitisha kwamba Irani ni moja kati ya taifa ambalo litashiriki michuano hiyo licha ya machafuko ambayo yanaendelea, na anasema yeye anatamani kuona soka ndio ambayo inaunganisha hata katika nyakati kama hizi za mzozo ambao unaendelea. Bana, rais huyo wa FIFA Gianni Infantino amekithibitisha kuwa timu ya taifa ya Iran itashiriki kombe la dunia la mwaka 2026 bila shaka yoyote licha ya vita inayoendelea kati ya Iran na Marekani. Akizungumza katika kongamano la uwekezaji la Invest in Africa Forum, Infantino alisema kuwa Iran ni miongoni mwa timu zilizofuzu rasmi na ina haki ya kushiriki mashindano hayo makubwa soka duniani. Alisisitiza kuwa licha ya changamoto za kisiasa na za kiusalama, mpira wa miguu unapaswa kubaki kuwa chombo cha kuunganisha watu na si kugawanya mataifa. Anasema timu ya Iran itakuja kwa uhakika, umefuzu na wanataka kucheza. Alinukuliwa Infantino akisema kauli hiyo imekuja kufuatia sintofahamu iliyojitokeza katika wiki za hivi karibuni ambapo baadhi ya viongozi wa Iran walieleza kuwa hali ya vita inaweza kuzuia taifa hilo kushiriki kombe la dunia, wakitaja masuala ya usalama kama sababu kuu. Bana, hata hivyo Infantino alibainisha kuwa FIFA inaendelea kufanya kazi kuhakikisha mashindano hayo yanafanyika Kama ilivyopangwa, huku akieleza matumaini kwa hali ya kisiasa itakuwa imetulia ifikapo wakati wa mashindano hayo. Kwa hiyo maana ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikujuze juu ya kile ambacho amekizungumza Gianni Infantino akithibitisha kwamba timu ya Iran itashiriki michuano hiyo ya kombe la dunia licha ya machafuko ambayo yanaendelea, na tumeona watu kadhaa wakipoteza, tumeona miundombinu ikiharibiwa. Kwa hiyo wengi mara baada ya zile kauli ambazo zilikuwa zikitolewa na baadhi ya viongozi wa soka wa nchi ya Irani kwamba hawatoshiriki, kwamba huenda pengine Irani licha ya kufuzu inaweza kuwa ni moja kati ya taifa ambalo halitoshiriki michuano hiyo, na ikawa ni kwa mara ya kwanza pengine kwa taifa kufuzu michuano hiyo lakini kutokushiriki tena michuano hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambazo zilikuwepo na wengi tulikuwa tunasubiria kuona pengine, je, ni kweli, kwa sababu siku zinasogea na michuano inakwenda kufanyika kule nchini Marekani. Lakini pia kama ambavyo nimekujuza, tuliona ile taarifa ambayo Irani waliomba kwamba kama wanataka wao kushiriki michuano hiyo, basi ile michezo yao ya awali, kwa maana ile michezo ya makundi ambayo imepangwa kufanyika pale Marekani, ihamishwe ipelekwe Mexico. Lakini tuliona rais wa shirikisho la soka duniani FIFA alikataa ombi hilo la Irani kwamba michezo yao ya awali ikafanyika kule Mexico. Akasema kwamba tayari ratiba imeshakwisha kupangwa na tiketi zimeshaanza kuuzwa, kwa hiyo isingewezekana Irani kuihamisha kuipeleka kwenye taifa jingine kwa ajili ya michezo yake ya awali. Moja kati ya tamko ambalo lilitolewa na shirikisho la soka FIFA, kwa maana ya shirikisho ambalo linasimamia mpira duniani. Kwa hiyo kwa sasa mara baada ya kauli hii, pengine tunasubiria kuona nini ambacho Irani watakizungumza. Je, ni kweli kile ambacho kimezungumzwa na Gianni Infantino kuhusiana na wao kushiriki kombe la dunia mwezi wa sita, watashiriki ama pengine ni vile tu kwamba rais wa soka duniani FIFA anataka kuweka mambo kuwa sawa, kwamba watu sasa wasiendelee kuzungumza kwamba Iran haitoshiriki, Iran itashiriki, Iran haitoshiriki. Kwa hiyo ameamua kuzungumza kwamba Iran itashiriki na hakuna shaka lolote, na anaamini kwamba mpira unakwenda kuunganisha watu hata katika nyakati ambazo ni za vita ama nyakati ambazo ni za mzozo. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikujuze juu ya taarifa ya rais wa FIFA Gianni Infantino ambaye amethibitisha kwamba Irani inakwenda kushiriki michuano ya kombe la dunia ambayo inakwenda kupigwa pale Marekani, Mexico na Canada, na Iran ikiwa ni taifa ambalo michezo yake ya awali itafanyikia, kwa maana michezo ya makundi itafanyika pale nchini Marekani. Je, Irani watakwenda? Irani hawatoshiriki? Ni moja kati ya swali ambalo tunasubiria kuona nini ambacho kitafanyika, lakini kwa kauli ya rais wa FIFA Gianni Infantino amezungumza kwamba Irani wako tayari na wana ari ya kutosha kuhakikisha kwamba wanashiriki michuano hiyo mikubwa ya kombe la dunia. Licha ya kile ambacho kinaendelea kule Mashariki ya Kati, kwa maana ya mzozo ambao unaendelea kati ya Iran, Marekani na Israel, lakini rais wa FIFA amethibitisha kwamba Iran.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.